Tayari. Bana, leo tumepata nafasi hadhimu ya exclusive interview na Fetty, msanii wa Bongo Flava, na tulimuona akifanya vizuri kidogo hivi, lakini baadaye akatukimbia, alienda chuo, lakini sasa hivi amerudi na Masauti Entertainment na leo ana project mpya tumeiona hapa. Umesikilizisha project kali sana. Hongera sana isi.
Asante.
Project inaitwaje?
Kiranga. Tunaongezea komo.
Kiranga Koma. Hey. Mbona kama ilikuwa kama umepania sana hivi kwenye ngoma nilivyosikiliza.
Hapana, maana ngoma yenyewe ndo inaonekana, ngoma yenyewe inajieleza kama vile imepanika, lakini ngoma fulani hivi ambayo ukiisikiliza mwenyewe unaona kabisa kwamba yani mahadhi ya nyimbo ni kiranga komo. Unajua maana ya kiranga wewe?
Kiranga Koma ni kielele chako hizi kome kabisa.
Kiherehere kimeniisha, yani komo kabisa. Yeah, kwa hiyo ndo na sisi tunajaribu kwenda na vibe ya muziki wenyewe.
Kiranga Koma. Okay. Kabla hujaenda kwenye Kiranga, ulikuwa kimya sana. Kimya sana. Baada ya project kadhaa kutoka, ulikuwa wapi?
Nilikuwa namalizia masomo yangu ya udaktari. Yes. Kuwa tunasoma miaka 5, nikatoa wimbo, then baada ya miaka 5 tunakuwa tunaita mafundisho ya vitendo ambayo nimefanyia pale Lugalo. Kwa hiyo nikaamua kuachana kabisa na mambo ya muziki, ni focus na wagonjwa, nijue, nielewe, ili hata ninapokuja kutoa huduma kwa jamii niwe pia nimefuzu. Yes, kwa hiyo nikaamua kuachana na muziki kwa muda.
So ni daktari wa nini wewe?
Mimi ni general doctor, sija specialize bado. Nimemaliza tu nikapewa cheti changu kama daktari, lakini sijaamua kwamba mimi labda nitaenda kwa watoto, kwenye ngozi, sijui nini. Hapana, bado. Yes.
Okay. Ni mara chache sana ukishaanza kuona joto la usanii ukarudi kwenye masomo. Ni wengi wamekuwa wamekwama. Why wewe uliweza?
Kwa sababu nilikuwa nina vision. Mimi huwezi ukasoma miaka 5 afu ukashindwa kumalizia mwaka mmoja. Hiyo hai make sense kabisa. Kwa hiyo lazima kama umestruggle miaka 5 lazima umalizie mwaka mmoja tu. Muziki upo na sasa hivi nimeukuta na naendelea nao, which is kwangu mimi inanipa faraja kwa sababu tayari nimeshatimiza kitu kimoja, bado kitu cha pili. Kwa hiyo yeah, naona nimejipanga kwa kweli.
Kabisa.
Nimemaliza kitu kimoja, nimekuja kitu cha pili.
Okay. So nirudi kwa kuhusiana na hii Kiranga project ambayo imeonekana kuwa ya moto sana.
Yes.
Labda kuna mtu ambaye hajaisikiliza. Unaweza ukatimbia kidogo?
Mimi napenda sana chorus.
Chorus.
Yes. Kirangaranga komo kiranga, ah, nimekoma. Kirangaranga komo kiranga, mi kukupenda wewe. Kirangaranga komo kiranga. Hapo nasisitiza kwamba jamani, kwa wale wanawake ambao, wanawake na wanaume ambao mnaona kabisa sehemu hiyo sipo, mnateswa, mpendwi, lakini bado mnaendelea tu jamani. Kiranga komo. Endelee na maisha mengine, mapenzi unaweza kupata sehemu nyingine yoyote. Ndo ninachosisitizia.
Umepitia hiyo hadi ilikuwaje?
Idea ni kwamba baada ya kuona, unajua sasa hivi kwenye mitandao kumekuwa kuna mambo mengi sana kuhusiana na mapenzi, mara watu wanauana, mara mapenzi mtu kachomwa kisu, mara mapenzi mtu kapigwa panga. Lakini nimekaa nikasema kwa nini watu wanang'ang'ania kwenye mahusiano ya hivyo? Kwa nikaamua kuja na kiranga komo. Jamani, kiherehere, kama unaona mapenzi hayakufai, ondoka. Maisha bado yapo marefu sana. Na maisha pia saa nyingine wanasema ni mafupi. Kwa hiyo kwa nini ung'ang'anie kwenye penzi ambalo huwezi kuendana nalo? Unaondoka tu, kiranga kikome, uendelee na maisha yako mengine. Yes.
Okay. Kupitia hii project tumeona huenda ikawa kubwa sana na ukawa mkubwa, lakini pia ukashindanishwa na watu wengine. Tulikuwa tunazungumza issue ya Zuchu, lakini kutokana na ngoma ni na mahadhi hayo ambayo Zuchu ameshaimba imba, lakini pia ingawa umepita vizuri sana, labda kama mtashindanishwa na ile mtashindanishwa kwamba labda Fetty vs Zuchu kwenye huko, sio kwa ubaya, lakini hii umejipangaje?
Kama nilivyosema ni kwamba yale ni mahadhi ya Zuchu na haya ni mahadhi ya kwangu mwenyewe. Mimi natokea kanda ya Ziwa, kwa hiyo sijawahi kwenda pwani, sijui nini, kwa hiyo sijui kasema kwamba sijui nimeenda, lakini haya ni mahadhi yangu mwenyewe. Labda kwa upande mwingine walikuwa hawajawahi bado kusikia kama watu wa kanda ya Ziwa tunaweza tukafanya kitu kama hiki. Naamini pia Zuchu ana ladha yake na mimi pia nina ladha yangu. Kwa hiyo mashabiki wakae mkao wa kusikiliza ladha yangu. Yes.
Okay, lakini umekuwa ukimsikiliza Zuchu?
Yes, mimi nasikiliza wasanii wote.
Kwa sababu kwa kila msanii kuna vitu vya kujifunza, na ukishajifunza unajua wewe unasimama wapi. Yes, kwa hiyo mimi nasikiza wasanii wote, nyimbo zote nasikiliza.
Okay. Tasnia ina wasanii wachache sana wa kike. Tukiangalia katika jumuiya kwa ujumla ni wachache, na lakini wachache hao pia mnakuwa mna changamoto nyingi sana. Unadhani wewe umejipanga vipi na Masauti sasa kuonyesha utofauti kwenye hilo?
Kwanza mimi I'm so happy kuwa kwenye Masauti Entertainment kwa sababu ni watu ambao wanajielewa, ni kampuni ambayo inasimamia kazi za msanii vizuri. Kwa hadi mimi kutoka huko nilipotoka nikaingia Masauti, naona ni watu ambao wamejipanga sana. Napenda tu kutoa rai kwa wasanii wa kike au na mashabiki zetu. Jamani, wasanii wa kike tunapambana sana. Kwa unapomwona msanii wa kike anatokeza kama hivi kwenye media, kwenye YouTube, kwenye social media, jamani, naomba ni mtu support. Sio kazi rahisi kabisa. Mimi natoa big up sana kwa wasanii wote wa kike kwa sababu jamani, sio kazi rahisi. Tunapambana sana nyuma ya pazia.
Kabisa. Mna mengi sana.
Tuna mengi sana ya kuongea lakini yes.
So, cha mwisho kuambia mashabiki wako?
Nimerudi na sipoi wala siboi. Na msemo wangu ni kwamba nimerudi kutibu kiafya, kutibu kiakili na kimoyo. Maana na pia naamini kwamba kwenye tasnia hii ya mziki nilioingia naweza nikafikia watu wengi zaidi kuliko kule nikokuwa. Kwa hiyo nimejipanga, naomba tu support yenu. Yani hapa ni back to back. Sipoi kama nilivyopoa mwanzoni kwa sababu niko na Masauti Entertainment. Yep.
Shukrani sana.
Asante.